Umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Na bila shaka basi kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kwamba hii leo taarifa kuu ni kuhusu mafuriko ambapo zaidi ya familia 50,000 kote nchini wameachwa bila makao baada ya maeneo mbalimbali kukumbwa na mafuriko. Na kwa wenyeji wa Nairobi itabidi msubiri kwa wiki mbili zijazo kabla hamjaweza kupata huduma ya maji kupitia mfereji yenu, kwani kufikia leo bomba lilokuwa limeharibika la kusambaza maji lilikuwa bado halijaweza kurekebishwa. Kwa hivyo itabidi muangalifu zaidi mnapotumia maji yenu ili muweze kupata fursa ya kuepukana na tatizo la uhaba wa maji. Lakini kwanza tupate vidokezo wa taarifa nyingine ambazo tumeweza kuandalia.
Wakanichapa kabisa, wakanitesa, alafu wakanipiga, wakanipeleka huko kwa kichaka kabisa ndani. Sasa hiyo wakanitoa nguo, alafu wakanirape.
Msichana mmoja wa miaka 14 huko Narok aishi na hofu baada ya kubakwa na aliyembaka angali huru. Mwanaharakati wa kisiasa Stanley Livondo ajipata kizimbani Mombasa wakati huu kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa gari.
Nasema, we ni George ama bwana yani umefufuka? We ni shetani.
Hali ya hofu kuu yaibuka Bungoma baada ya kijana aliyefariki na kudaiwa kuzikwa kurejea nyumbani. Je, kunani?
Yote yawezekana bila wasaliti.
Wakati tulifunga safari ya kuondoka ODM, tulibebana na mizigo yetu yote. Hakuna chochote tuliacha pale nyuma.
Na kwenye makala ya kinyang'anyiro tunadadisi iwapo kweli kuna uwezekano wa Raila Odinga na William Ruto kushirikiana kisiasa. Na asante sana kujiunga nasi kwenye taarifa zetu. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Familia zaidi ya 300 zimesalia bila makazi na masomo yamekatizwa katika shule kadhaa katika maeneo ya Rachuonyo na Nyakach baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha kusababisha mafuriko eneo hilo. Shule nyingi katika eneo hilo vile vile zimefungwa na kwa sasa waathiriwa wanaendelea kupiga kambi ndani ya uwanja wa shule hiyo.
Mafuriko mkoani Nyanza yamejiri tangu msimu wa mvua kuanza, na huku wakazi wakitapatapa na kutafuta mahala pa kuishi baada ya nyumba zao kufunikwa na maji. Wanafunzi wako taabani zaidi. Zaidi ya wanafunzi 300 hawajafika shuleni katika mkoa huu baada ya kukosa namna na mahali pa kuishi. Vilevile shule katika maeneo yaliyoathirika hasa Rachuonyo Kaskazini na Nyakach ni hifadhi ya watu walioachwa bila makao kufuatia mafuriko hayo. Mifugo yao, vyombo vya nyumbani pia vimehamishwa hapa. Wakazi wamekita kambi na mahema yao kwani shule hizi ndio hifadhi ya pekee kutokana na mafuriko.
Watoto nasoma kwa shida, kwa maana wale watu waliokuwa naishi kwa classroom hawajahama, hawa wanatoka tu nje, na hapo karibu na classroom ndio hawa wanapika chakula yao. Mpaka sasa mosi ya chakula naingia kwa classroom. Jana mwalimu ili complain zaidi, hakuna pale zinaweza peleka watu.
Katika shule za Osodo na Kobuya, madarasa sasa ndio vyumba vya malazi kwa zaidi ya familia 100 baada ya kuhamishwa hapa mafuriko yalipoharibu makao yao na kuondoa sura ya shule kwa jumla. Wanafunzi wameona kuwa vigumu hata kuweza kumakinika na kusoma.
And right now we have around 137 households staying in the school. So since they came, they are using our facilities. Our latrines are almost full because they were here in December. Again, they are back here again.
Zaidi ni kuwa shule nyingi hata hazijafunguliwa. Masomo yamekatizwa baada ya wanafunzi kuachwa bila makao kufuatia mafuriko yaliyozidi baada ya mto Sondu Miriu kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa maeneo ya Bomet na Sotik. Wengi wanafunzi aidha wamehamia sehemu za mbali zaidi na shule zao. Shule ya msingi na upili ya Osodo imeathirika zaidi, huku shule za Nyawalo, Nyadina, Nyamanyinga na Kobuya wanafunzi hawasomi. Maeneo mengine nchini yanaathirika katika hali hiyo hiyo. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini, mvua inayoendelea kunyesha imesababisha maafa zaidi. Wakazi wanaoishi maeneo ya chini wangali wanahimizwa kuhama ili kuepukana na athari za mafuriko. Shirika hilo pia limedokeza kuwa maeneo ya Tana River huenda yakaathirika zaidi na mafuriko katika muda wa siku chache zijazo, kufuatia kufunguliwa kwa mabwawa ya Kindaruma na Masinga yaliyojaa maji.
Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Msichana mwenye umri wa miaka 14 anauguza majeraha baada ya kubakwa na wanaume wawili wanaojulikana eneo la Narok. Licha ya kesi hiyo kuripotiwa kwa maafisa wa polisi eneo la Ntulele miezi miwili baadaye, mwathiriwa bado hajapata haki. Tulipowasiliana na maafisa wa polisi walidai kuwa washukiwa hawajulikani waliko, lakini ni pale tulipozuru eneo hili tulipokutana ana kwa ana na washukiwa hao ambao bado wapo huru, na licha ya kudaiwa kumiliki silaha hatari wanaendelea kutangamana na wenyeji. Na mpisha Purity Mwambia na taarifa hiyo kwa kina.
Katika kitongoji duni cha Majengo Narok, ni mtoto mwenye umri wa miaka 14 amejifungia hapa ndani, anahisi uchungu baada ya kubakwa. Anakumbuka jinsi ndani ya vichaka hivi eneo la Lobai, kilomita 7 kutoka Narok, alivyodhulumiwa na wanaume wawili kimapenzi.
Saa ile niliendea simu kulikuwa kama saa 11. Saa ile nilitokea tu kwa barabara juu huko ni kwa kichaka, ni mbali. Sasa nikakutana na watu walikuwa watatu, wakakuja wakanifikia wakanishika. Sikio ndio wakaanza sasa kunitesa saa hiyo. Wakaanza wakanichapa kabisa, wakanitesa. Alafu wakanipiga wakanipeleka huko kwa kichaka kabisa ndani. Sasa hiyo wakanitoa nguo alafu wakanirape.
Ni tukio lililotokea miezi miwili iliyopita. Anawafahamu washukiwa
Mmoja alikuwa anaitwa Lucas na huyo mwingine Jeremia.
ambao bado wapo huru.
Hao polisi walikuja mpaka huko na hawakuwashika. Hiyo mambo wakatupilia tu hivyo.
Anadai chanzo cha ubakaji ni kwa vile ametoka jamii tofauti, lakini sio mshukiwa tu wa ubakaji. Katika umri wa miaka 14 ameolewa na hapa anaishi na mmewe baada ya wao kutoroka kwao kufuatia kisa hicho cha ubakaji.
Wewe uliwasamehe ama?
Haya.
Na hii ikiwa ni wilaya yenye afisa mkuu wa kutetea haki za watoto.
Unajua sijui kwa nini walikuja hao polisi, hata walikuja mpaka.
Tumeamua kutafuta usemi wake,
Unajua hiyo ni maneno ya polisi, hawa ndio wanafanya uchunguzi na hawa ndio wanatakikana kujua mahali wako. Na ninapouliza OCS, hata juzi nimeongea na yeye ananiambia bado anawasaka, lakini ubaya ni vile walihama.
lakini tunaamua kuelekea eneo la Lobai kuwasaka washukiwa, na ana kwa ana tunakumbana na mshukiwa mmoja, ni Lucas Nkayaya. Tayari ana silaha hapa akitangamana na wenzake bila wasiwasi, na kwa umbali kando yake ni mshukiwa wa pili Jeremiah Male. Wapo karibu na eneo walikotekeleza uhalifu na pia ni majirani wa wakwe wa mwathiriwa.
Wale walimshika ni wale walikuwa pale
Akina nani?
na wale walikuwa nasimama pale.
Lucas.
Yes.
Lucas anaaminika kumiliki bunduki aina ya AK-47 na amewahi kutiwa nguvuni na kuachiliwa baada ya kufungwa mwaka mmoja katika gereza la Kamiti. Ni mshukiwa ambaye anaaminika kujihusisha na ujambazi katika barabara hii na uhalifu. Mara ya mwisho unadaiwa aliteka gari moja tarehe 28 mwezi uliopita, na anapolikaribia gari letu
Kuna msichana hapa anasema ulimuingiza hapo kwa bush ukamrape mkiwa na Jeremiah. Una yapi ya kusema?
anatoweka. Ni washukiwa wanaotoka jamii inayoenzi mifugo, na kesi kama hizi zinasuluhishwa kwa kulipa mifugo kama faini.
Walienda wakakaa chini, hao watu wakatoa pesa na wakapea mama yake.
Umepeana pesa kwangu? Hapana. Tunapewa 10,000. Mama, mbaya hiyo, aibu. Nimesikia mimi hiyo neno siku ingine nikakataa. Hata sasa bado nafuata. We, niletea hasira.
Ni kesi iliyoripotiwa katika kituo cha polisi cha Ntulele, na maafisa wa polisi bado hawajachukua hatua.
Unajua saa zingine kama ni askari wanataka kupewa kitu hatuna. Sasa sisi tunaachilia hivyo.
Ni kisa kilichotendeka eneo hili ndani ya vichaka miezi miwili iliyopita, lakini ni swala lisilofichika. Tayari tumekufichulia Washukiwa ni kina nani? Na licha yao kujulikana hadharani, maafisa wa polisi bado hawajachukua hatua. Ni washukiwa wanaoendelea kuishi eneo hili na kutangamana na wenyeji. Je, mbona maafisa wa polisi hawachukui hatua yoyote? Ni matumaini yetu baada ya ufichuzi huu kuwa mshukiwa atatiwa nguvuni na mwathiriwa kupata haki. Purity Mwambia, KTN Leo, Narok.
Na bila shaka Wakenya wanasubiri kuona iwapo haki itatendeka na angalau msichana huyo aweze kurejelea maisha yake ya kawaida. Ni kutokana na taarifa hii ambapo hii leo hatukuulizi swali, bali tunataka wewe mtazamaji utoe maoni yako kuhusiana na kisa hiki cha kutatanisha kinachomkabili msichana aliyebakwa na wanaume wawili, huku polisi wakisema kwamba hawajui washukiwa wako wapi, na ilhali taarifa imeonyesha wazi wazi kwamba washukiwa hao wapo katika eneo hilo. Ningependa tu kuona kujua maoni yako kuhusu kisa hichi. Tuma maoni kwa nambari 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN Leo nitaweza kusoma baadhi ya maoni hayo. Kwa taarifa nyingine ni kwamba serikali ya Uholanzi imetoa ufadhili wake kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mjini Kisumu, ambapo ilikuwa ni operesheni ya kipekee iliyojumuisha vijana takriban 35 ambao wengi wao wangali na risasi mwilini za mwaka 2007-2008. Siku ya leo ilikuwa ni zamu ya vijana watano kufanyiwa upasuaji wa kimwili kutoa risasi hizo, huku serikali ya Uholanzi ikisisitiza kwamba ni sharti serikali ya Kenya itoe fidia kwa waathiriwa wa ghasia na kuhakikisha kwamba amani imedumishwa humu nchini.
So we'll try and correct the union, although most of the orthopedic operations.
Tukielekea mjini Mombasa, mfanyabiashara Stanley Livondo alifikishwa mahakamani mjini Mombasa ikabiliwa na shtaka la wizi wa gari ya dhamana ya shilingi milioni 4 kutoka kwa Said Mohamed Bakhresa, mfanyabiashara kutoka Tanzania. Livondo alitiwa nguvuni Alhamisi na maafisa wa polisi mjini Malindi baada ya kuzua rabsha katika hoteli moja mjini humo. Kando na mashtaka hayo mawili, anakabiliwa na shtaka lingine la kudinda kuchukuliwa alama za vidole alipotiwa nguvuni.
Stanley Livondo, mfanyabiashara na mwanasiasa, akafikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa. Madai aliyomfikisha hapa ni wizi wa gari la thamani ya shilingi milioni 4, mali ya mfanyabiashara mmoja raia wa Tanzania Mohamed Bakhresa. Livondo, kando na shtaka hilo, pia anashtakiwa kwa kukataa kuchukuliwa alama za vidole na maafisa wa polisi baada ya kutiwa nguvuni. Mfanyabiashara huyo amekanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Stephen Riech aliyemwachilia kwa dhamana ya shilingi 400,000. Livondo ameshtakiwa pamoja na Kevin Edgar Kule, msaidizi wa Bakhresa, ambaye pia amekanusha shtaka linalomkabili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 900,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Hapo juzi Livondo alifikishwa mbele ya mahakama Malindi kwa mashtaka ya kutatiza amani katika hoteli moja ya kitalii mjini humo. Livondo na walinzi wake walikanusha madai hayo, ambapo walishtakiwa kwa kuwasumbua na kutaka kuwapiga jamaa wawili katika hoteli hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.
Hatimaye naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi amemkabidhi rasmi afisi kaimu waziri wa serikali za wilaya Fred Gumo. Musalia ametaja mfumo mpya wa serikali za kaunti kwa changamoto kuu ambayo itamkabili Gumo, ikizingatiwa kuwa Wakenya wengi kufikia sasa hawajui namna nyadhifa fulani zitakavyoongozwa. Hata hivyo, Mudavadi amemhakikishia Gumo kwamba atampa usaidizi anaohitaji wakati wa kuhudumu kwake. Kwa upande wake, Gumo amewataka washikadau katika wizara hiyo kushirikiana naye katika kutoa huduma bora kwa wananchi, akisema kwamba kufanya hivyo kutafanikisha huduma za wizara hiyo ambao wengi wanatarajia. Aidha, Gumo amewashauri wanasiasa kukoma kulumbana hadharani, hasa wakati huu unapokaribia uchaguzi mkuu na badala yake kuzingatia utoaji huduma kwa wananchi. Musalia alijiuzulu wadhifa wa waziri wa serikali za wilaya na kusalia bendera kama naibu waziri mkuu.
To the pressmen of Mheshimiwa Mudavadi and the pressmen of the Prime Minister. What happened, was it early this week or last week? That exchange of writings, you see, to the ordinary man, it is like it is them who are saying it. But you see, you as pressmen, you don't have to Fight in the press on behalf of your bosses. It's wrong because it gives a very bad impression and it gives a very bad picture to the country. If we do politics, let us do clean politics.
Siasa zangu leo na kesho si siasa za kutoa matusi ama kutukanana, na nyinyi ambao mnaandika mtazidi kuona hivyo. Kwa hivyo kama kulikuwa na mambo kuteleza ama wafuasi wetu waliteleza, mimi ningependa kuambia wasiteleze tena, wapoe. Siasa zetu tunataka tuwe tunajadiliana kuhusu mambo ambayo ni ya maana kwa Wakenya.
Na mtazamaji, hebu tafakari haya. Umzike mtoto wako, alafu baada ya muda mtoto huyo huyo umuone amesimama katika boma lako akisema kwamba alikuwa amepata kazi Bondo na hivyo basi hakuweza kuwasiliana na wewe wakati wote huo. Utafanyaje? Je, ndio utafanyaje? Ndio masaibu yaliyomkumba ama yaliyokumba kijiji cha Sirisia, kaunti ya Bungoma. Na sasa babake kijana huyo hataki kumwona mwanawe hadi pale atoe gharama ya mazishi.
Wakazi wa Sirisia walipigwa na butwaa baada ya kukutana na George Simiyu na Mwetako ambaye kulingana nao alifariki kitambo na hata kuzikwa nyumbani kwao. Naye mamake asiamini macho yake na kutuonyesha mahala ambapo yeye anaamini alimzika mwanawe.
Ati walileta mtu mwingine wakasika kwa shamba yako. Nikasema, hey, mimi sijakufa, mimi niko. Ni nani mwenye alileta hiyo ripoti? And sasa wewe peleka ripoti nyumbani, mimi niko mzima. Sijakufa.
Nilimuonea kwa barabara, yeye niye mtoto yangu. Asubuhi sai. Nono nilishangaa sana. Sikila nilisikia bari alifariki. Nilisikia yiko.
Kulingana na George, hatorudi ndani ya boma lao hadi pale mwili wa jamaa asiyejulikana utakapofukuliwa.
Na huyu si mjui nani huyu sasa.
Kwa hiyo kwa boma na wamesika mtu mwingine pale kwa hiyo shamba yangu, na ingie namna gani kwa hiyo shamba?
Lakini sasa kibarua cha familia ya George, waliyemzika ndani ya boma hili ni nani?
Kwa sasa mzee amekataa, hataki.
Mimi naambia mzee akubali mimi ni mtoto wake. Mbakuli hakuna makosa yoyote. Akubali mimi sijakufa, mimi niko hai.
Lulu Hassan, KTN Leo.
Na bila shaka ni swala ambalo litaweza kuwatia wengi tumbo joto katika eneo hilo. Wanajiuliza huyu aliyezikwa ni nani, kwani Joshua yuko hai? Awali, mpenzi mtazamaji, tuliangazia ama niliangazia taarifa ya msichana mmoja eneo la Narok kubakwa na maafisa wa polisi kushindwa kuchukua hatua wakidai kwamba hawajui waliko washukiwa hao, na KTN iliweza kuwaonyesha wazi wazi washukiwa hao pale walipokuwa. Ningependa kujua maoni yako, tuma ujumbe mfupi kwa nambari 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN Leo nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa za biashara. Endelea kuwa nasi.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno nyangumi. Nyangumi ni samaki mkubwa zaidi baharini. Mfano katika sentensi: wavuvi wa eneo la Lamu walisherehekea walipomvua nyangumi.
At UAP, we enhance lives across Africa.
Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Superloaf, slices of life.
Personally, I'm looking for someone who can do the dunks, have the street ball, the crosses and everything, and still play real basketball. That's the main thing.
Naam, karibu tena. Serikali imepewa changamoto kuwekeza katika taasisi ya mfumo wa kisheria ambayo itahakikisha kuwa ni lazima kwa Wakenya kutoa mchango katika miradi ya pensheni kama njia ya kulinda fulusi za kustaafu kwao baadaye. Katika idadi ya watu zaidi ya milioni 40 inakisiwa kuwa Wakenya milioni 2.1 ndio wanaochangia kikamilifu katika miradi ya pensheni na wanaotoa mipango ya pensheni.
The aim should be
Sasa wanahofia kwamba hii inaweza kuathiri uwezo wa watu pamoja na umri wa kustaafu.
actually quite a good start, but a lot may need to be done on BAO to also assist it. Because in the end, yes, you contribute your 20 shillings every day, but if inflation is running at 13% or 19%, that your 20 shillings will not be too much.
Naam, na sasa tuone vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi. Naam, karibu tena.
Waziri Mkuu Raila Odinga leo hii amehimiza Wakenya kutokuwa na siasa za kibinafsi na badala yake kuwachunguza wanasiasa wanaojipendekeza kwao kwa undani na kubaini iwapo wataweza kuwahudumia Wakenya au la. Waziri Mkuu aliyesema haya alipozuru kaunti ya Nyeri leo alipohudhuria hafla rasmi ya uzinduzi wa hazina ya misitu wa Aberdare. Baadaye hapo Waziri Mkuu alifika eneo la Ihururu alipowahutubia wananchi na kuwashawishi kuwa yeye ndiye atakayewafaa kama rais. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya kuzindua hazina ya ua la msitu wa Aberdares katika kaunti ya Nyeri, eneo la Mweiga, ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga alihudhuria na jumbe za uhifadhi wa mazingira. Ni ua la kilomita 400 linalozingira msitu wa Aberdares na lenye manufaa mengi kama kuleta uwiano baina ya wanyamapori na binadamu pamoja na kuboresha utalii. Hata hivyo, siasa hazikuepukika na japo Waziri Mkuu alifika Nyeri kikazi, pengo kubwa lilisalia wazi kwani hakuna mbunge kutoka Nyeri aliyehudhuria hafla hii. Uzinduzi wa hazina hiyo ulifanyika Kieni, lakini hata mbunge wa eneo hilo Nemesius Warugongo hakuonekana, jambo lililowakera walioandamana na waziri mkuu.
Mwaka 2002, 2003, Waziri Mkuu Raila alikuja Nyeri, na mimi nakumbuka watu wa Nyeri walimuita Jamba. Mulimuita Jamba kwa nini?
Hata kama unaongea Kikuyu kama mimi na unisaidii kikazi, jameni, wacha niongee na ule utaongea Kiingereza na Kiswahili, lakini tuweze kufanyia wananchi kazi.
Tuwe tunasikizana zote. Manake sasa hapa Nyeri tukiwa sisi, sababu tunakuwa ni watu wa uhuru ama tunauga uhuru mkono, ati tusemekane hatutasikiza ama hatutakualika, itakuwa ni vibaya sana.
Waziri wa zamani na mwanasiasa mkongwe Waruru Kanja hata hivyo alifika kumsabahi waziri mkuu. Na Raila Odinga alipochukua jukwaa alikashifu viongozi wanaowagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Wazalendo ambao walikuwa wanapigania uhuru wa nchi yetu hawakutaka mambo ya ukabila, waliungana pamoja kama Wakenya wakapigania mpaka mzungu wakatoka na bendera mpya, bendera yetu ya Kenya ikawekwa juu.
Baada ya hapo waziri mkuu alizuru eneo la Ihururu alikokutana na wakazi kabla ya kufika mahala alipopigiwa risasi marehemu Dedan Kimathi.
Mimi nikasema Kibaki tosha. Okay. Wakati nilisema Kibaki tosha, sikujua Kibaki ni Mkikuyu. Sikujua. Lakini nilisema yeye anatosha. Kikuyu anatosha. Kikuyu ni anasema Kikuyu anatosha. Kwa nini mtu mwingine anasema ati Mjaluo hajatosha?
Shilingi milioni 100 zimetolewa na serikali kwa uhifadhi wa chemichemi za Mlima Kenya na Mau Eburu. Ni hafla ya kubuni hazina ya kuendeleza uhifadhi wa msitu huu wa Aberdares, na japo baadhi ya viongozi kutoka eneo hili wamesusia kuhudhuria mkutano huu, Waziri Mkuu Raila Odinga amesisitiza kuwa ni lazima siasa za kikabila zitupiliwe mbali. Carol Nderi, KTN Leo, katika msitu wa Aberdares, kaunti ya Nyeri.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka amesema kuwa atawacha siasa iwapo hatochaguliwa kama rais wa nchi hii. Mbunge huyo wa Mwingi Kaskazini alidokeza kuwa ana uhakika atachaguliwa kama rais katika uchaguzi mkuu ujao. Kalonzo aliyekuwa katika kaunti ya Nandi katika hafla ya kupeana zawadi alisisitiza kuwa tajriba yake kama mbunge inajieleza yenyewe kwa maelezo zaidi tupate habari kutoka kaunti ya Nandi.
Nasema nikishindwa baada ya miaka 27 nitaenda nikafanya ile kazi ninayopenda sana ya kutengeneza maziwa na ng'ombe na kuku na mbuzi, yeah, because it's very relaxing, haina tension. Sijui hata hii kazi ya siasa tension kubwa sana. Udhani nani anakutukana wapi, hujui nini. Hii, lakini the important thing zote twachangia.
Na kwa muda usiokuwa mrefu tutapata tamko la leo, lakini usiende mbali kwani tuko na taarifa kuhusu Bungaboli. Endelea kuwa nasi.
Timu ya hey. Tena ingine ai ui ya gol ya ui gol tena ya.
Alikuwa kama president hapa Sirisia. Hakuna. Watoto wote walikuja, yani hata nikashindwa kwa sababu hata yani Kibaki hata
Ni kundi la TMK wanaume linalowajumuisha wasanii 9, lakini iweje ni wawili tu walio na umaarufu kuliko wenzao.
Nabaki tu nimenuna, ndonga inauma, biashara zimebuma, au nkaishi kwa Zuma. Mbona tupewi chetu na nchi nasikia imeuzwa?
Kwa mengi zaidi kutana nami Peter Adams Jumamosi hii katika Cheche za Burudani.
Uzazi wa mapema sio jambo geni hapa Kilifi.
Ngaja akapatana na bwana alikuwa yauza maji na mkokoteni, tukashikana, akanieleza yale yake, na mimi vile nilikuwa niko na shida, nimeacha shule, sina mzazi, ikabidi nikakubali.
Mara wakupatia shilingi 10, mara wakupatia 50, na hujui kwamba mipango yao ni vipi.
Huyo bwana akanidanganya, akandanganya, akandanganya, akaenda huko kwake akanipa pesa.
Je, mbona wasichana hawa wakajipata kuwa wazazi wa mapema?
Wanaume wana maneno mengine matamu, naweza toa nyoka pangoni.
Wazazi wana compromise so much na wanafanya mtoto wa kike asisome.
Ungana nasi kwenye makala maalum Uzazi wa Lazima, tukujuze mengi kuhusu masaibu ya msichana Kilifi.
Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo wanariadha maarufu wa mbio za masafa mafupi akiwemo bingwa wa Jumuiya ya Madola Mark Mutai na Vincent Mumo walishamiri katika siku ya pili ya mashindano ya riadha ya majeshi. Mzoefu Tom Musinde alirejea kwa kishindo katika mchujo wa mita 100.
Winnie Chebet alishinda katika awamu ya mchujo raundi ya mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 2 sekunde 79, mojawapo ya mbio kasi hii leo. Alifuata kwa karibu na Sela Chepleting kutoka Lanet katika dakika 2 sekunde 7, huku Perine Ngampi akiwa watatu. Katika raundi ya pili, Jane Jelangat kutoka Thika alishinda kwa kutumia muda wa dakika 2 sekunde 12.1, huku Frida Mwikali akimaliza wa pili katika muda wa dakika 2 sekunde 13.6. Nelly Cheptanui kutoka Nairobi alikuwa watatu. Kwa upande wa wanaume, Geoffrey Maritim alishinda katika mita 800 kwa muda wa dakika 1 sekunde 49.8, sekunde 2 mbele ya Henry Bitok na Musa Kipchirchir aliyekuwa watatu. Aliyekuwa mshindi wa medali ya shaba kwa mashindano ya Afrika Jackson Kivuvu alikuwa wa pili katika raundi yake, na macho yote bila shaka atamwangazia bingwa huyo hapo kesho. Vincent Mumo alishinda mita 400 katika awamu ya mchujo kwa muda wa sekunde 46.4 na atashindana naye Mark Mutai aliyeshinda raundi yake katika sekunde 46.3. Mutai atakuwa akiangaziwa kwani alikuwa mshindi wa dhahabu ya Jumuiya ya Madola, huku pointi moja ikiwatofautisha washindani hao wawili. Mbio hizo zinatarajiwa kumalizika kesho katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, huku wakitarajiwa kuchagua timu itakayowakilisha katika majaribio ya taifa mwezi ujao. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mabingwa watetezi wa mashindano ya klabu bingwa katika mchezo wa voliboli kwa kinadada Kenya Prisons walitoa ushindi wao wa pili hii leo dhidi ya Jeshi Stars ya Tanzania na kuendeleza azma ya kutetea taji hilo waliloshinda mwaka jana. Magereza ilishinda Jeshi Stars ya Tanzania kwa seti 3-0 za 25-10, 25-15 na 25-11 na kupelekea ushindi huo kuwa wa pili mfululizo tangu mashindano hayo kuanza. Chuo Kikuu Mkubu kutoka Uganda kilishinda Manga Sports kutoka Gabon kwa seti 3 bila jibu za 25-13, 25-18 na 25-20 katika mchuano wa kundi la kwanza. Mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya Pipeline walikuwa mashabiki hii leo, lakini watagaragazana na Clef ya Algeria hapo kesho.
Kenya itaingia uwanjani kwa mara ya mwisho msimu huu kwenye msururu wa dunia ya wachezaji 7 kila upande kule Uingereza kutafuta kujiimarisha duniani. Katika mechi ya makundi, Kenya lazima ishinde mibabe watatu ili wafuzu kwa fainali ya kombe kuu.
Kibarua cha kwanza cha Kenya kitakuwa mapema alasiri dhidi ya Argentina katika mechi ya ufunguzi.